Na tukaribishe Right Honorable Raila Amolo Odinga aje aseme na sisi.
Aya, asante, asanteni sana. Kwanza nataka kutoa shukrani kwa Gavana Ali Hassan Joho kwa kunialika. Alinipigia mimi simu akaniambia mimi kuna mradi muhimu sana hapo Coast General tunazindua siku ya Alhamisi wiki ijayo. Nataka wewe mwenyewe ufike kama mgeni wa heshima. Mimi nikamwambia nimetoka Mombasa jana, maanake nilikuwa hapa Jumatatu nilitoka hapa, lakini nikamwambia nitakuja kwa sababu mimi nimekuja na nimeona na macho yangu. Wanasema hayawi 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 hayawi, imekuwa. Kwa hivyo mimi niko na furaha kubwa sana. Nilianza kusikia juu ya mambo ya Coast General Hospital nikiwa mtoto mdogo sana. Mama yangu alikuja hapa Mombasa kutoka Kisumu, amekuja kutembelea shemeji yake ambaye alikuwa anafanya hapa Coast General Hospital, na alikuwa naishi hapo hapo Tononoka. Huyo mzee sasa ni marehemu, ndio baba wa Jakoyo Midiwo, mzee Midiwo mwenyewe. Alikuwa anafanya hapa, amefanya hapa maisha yake yote, miaka karibu 50 hapa, akastaafu akiwa anafanya kazi hapa. Mama yangu alipokuja hapa amekaa mwezi mzima na shemeji yake. Alikuwa mgonjwa, akaja letwa hapa kwa hospitali akatibiwa. Sasa alikuwa anaongea na sisi, naambia vile Mombasa ni mbali, unatoka Kisumu na gari ya moshi, unaingia Nairobi, unakaa tena jioni unachukua gari ingine mpaka Mombasa. Na kule kuna bahari ambayo saa ingine inahama, inaenda alafu inarudi baadaye. Ikija inakuja na samaki kubwa kubwa, mwingine inaitwa papa. Na sisi ya kama kulikuwa na daraja hapa ambayo ilikuwa inaelea. Hiyo ni daraja ya zamani ya Nyali hii, the floating bridge. Vile daraja hiyo iko mrefu na inaelea inaelea ukiwa huko juu yake, inachukuliwa na mawimbi inapeleka wewe juu na chini. Ndio nilianza kujua mambo ya Mombasa. Kisha baadaye sasa nikaja hapa, nimekuja vile vile katembelea wenzangu hapo nikiwa bado mtoto. Alafu baadaye nimekuja hapa Mombasa nikiwa kama mimi niko mfungwa. Nimeishi hapo Shimo la Tewa miaka 3.5, mimi nakaa hapo Shimo la Tewa. Mimi naelewa mambo ya Mombasa. Sasa mimi natoa shukrani sana kwa serikali ya kaunti ya Mombasa kwa kazi muhimu ambayo amefanya hapa, muhimu sana, ya kujaribu kuboresha huduma katika hospitali hii. Nimekuja hapa mara mingi. Kuna wakati vile Mjoha amesema ilikuwa ukiingia pale kuna nuka, watu wamerundikana hapa na pale, saa ingine hakuna dawa na kadhalika, lakini kuna mabadiliko. Hii yenyewe inaonyesha kwamba kitu inaitwa ugatuzi inaweza kufanya kazi. Devolution can work. Watu wengi ambao wako sasa hawajui mbele mambo yalikuwa huko mbeleni, lakini tulikuwa na shida kubwa. Kitu ilikuwa naamuliwa kule Nairobi, Hata vile dawa inanunuliwa kwa mahospitali, hata kwa mazahanati Nairobi. Hapa chini watu walikuwa nakaa tu. Sangine unaingia kwa hospitali nakuta manurses na nini wanalala pale juu ya meza. Maana hakuna kazi. Wagonjwa wako pale, madaktari wamewapima, hakuna dawa. Lakini sasa kuna pale wako pale watu ambayo wako hapo chini na wanaamua ya vile huduma itafanyika. Kwa hivyo hii ugatuzi ambayo tumeleta inaweza kuboreshwa, lakini tusiseme ya kwamba ugatuzi haifanyi kazi. Ugatuzi inaweza kufanya kazi. Yale ambayo yamefanyika ni ya kwamba kumekuwa na eneo zingine ambayo kumekuwa na makosa hapa na pale, ambayo kulikuwa kuna vuja hapa na pale, lakini ikiwa kuna vuja unaziba. Ni kama yule pale ambaye kuna ufa, usipoziba ufa utajenga ukuta, sivyo? Kwa hivyo tuzibe zile ufa ambaye ziko pale, ili nyungu yetu isiende kuvuja, ili nyumba yetu isianguke. Lakini muhimu zaidi ni kuona kwamba tunaleta rasilimali mingi kutoka juu tunaleta chini. Maana yake wakati huu tulisema katika ile katiba ati ya chini zaidi isizidi isiwe chini zaidi ya asilimia 15. Lakini ukiweka namna hiyo, serikali ambayo iko kule juu itakuwa inaleta tu hiyo 15. Ndiyo sababu kila mahali wameweka kikatiba. Nigeria wameweka ati ile serikali ya chini inaitwa county government inapata 20%. Alafu ile ya katikati ambayo inaitwa state inapata 35%. Ile ya juu ya federal inapata ile imebaki 45%. Kwa hivyo kule Nigeria asilimia 55 ya pesa yote serikali imegatuliwa, inaenda huku chini. Sisi tulipoketi chini katika BBI tukasema tupandishe kutoka 15 mpaka minimum 35. Sasa watu wengi hawaelewi hii 15 ambayo inakuja hapa chini, mingi yake inaendelea, inaenda kulipa mshahara ya wafanyikazi, recurrent expenditure. Ile ambayo inabaki kwa upande wa maendeleo ya kununua dawa, ya kutengeneza na kurekebisha mabarabara katika ni mambo ya maji na kadhalika, inabaki pesa kidogo sana, ni kama toni ya maji katika kwa bahari. Maanake ile mahitaji wananchi ni mingi zaidi. Hiyo 15 utapata kama 70% kwa hiyo 15 inaenda kwa mshahara ya watu, kununua, kulipa hii na hii na kadhalika. Ile ambayo inabaki kwa serikali kwa maendeleo ni kidogo sana. Ndio sababu tumesema tupandishe, na tukileta zaidi ya 20 tena kwa mia hapa chini, ile ambaye hiyo yote sasa itaenda kwa upande wa maendeleo. Wengine wanasema ati sababu gani hii hata wakati hii hiyo 15 yenyewe haikuji, sijui makaunti hawajapata pesa kwa miezi 4 mpaka leo. Hiyo ni kitu ambayo ni temporary kwa sababu ya ugumu wa uchumi wakati huu, ndio sababu inakuwa pesa inakuja kwa nadra. Lakini tukisema ya kwamba kwa sababu hiyo hawezi kupatikana, kwa hivyo hakuna haja ya kuzidisha, hiyo ni mtu ambaye ni mpotevu, haelewi maisha. Mambo yatabadilika, uchumi itaimarika, uchumi itapanuka, na vile vile tutaziba zile mianya pale ambayo pesa ya kitaifa inavuja. Alafu tukiziba tutakuwa na pesa ya kutosha katika taifa letu.
Sisi tunasema hii nchi yetu haitakikani iwe pale ambayo iko, kuna shida, lakini sisi vile tunajua kuna dawa. Kwa mfano hapa vile unakuja sasa, tunaongea juu ya mambo ya afya, yale haki ya kibinadamu muhimu zaidi tano. Moja, haki ya kuishi, right to life. Pili, haki ya kupata chakula, right to food. Tatu, ile ya malazi, right to shelter. Nne, haki ya afya, right to health. Tano ni haki ya kupata elimu, right to education. Those are the five fundamental human rights ambayo inatakikana iangaliwe kwa kila mahali, na yale yote yanaweza kufanyika katika taifa letu ili watu wetu watoke katika hali ya ufukara waendelee. Na kuna njia mingi ambayo tunaweza kufanya hayo. Wakati huu mnaona sasa mambo ya health inaendelea papa. Serikali imeleta ile inaitwa Affordable Housing Program ambayo vile vile wanaendesha pande ile nyingine. Wameongea juu ya food security, na wengine wanaongea juu ya mambo ya industrialization, alafu ile nyingine mambo ya nini, mambo ya uchumi kwa jumla. Kwa hivyo yale yote tunaweza kufanya, lakini hatuwezi kufanya tu kwa sababu kwa mdomo, mpaka kuwe na vitendo. Shida ambayo imekuwa katika taifa letu ni mambo ya ufisadi. Wengi wanaiba mali ya umma. Ukishaiba mali ya umma, ameweka mahali, anaenda tu kuchukua, anakuja naye kwa wananchi, anasema ita mimi ije nikuje niongee na vikundi vya kina mama. Amekuja kuona women group, ameleta hapo milioni 1. Kwa hiyo sasa hiyo ni makofi makofi. Kundi ya vijana amekuja tena pale akaweka hiyo hapo ni enda kwa shule, ameleta basi ya shule pale ameweka katika hapa, toka hapa basi ingine amepeleka pale nyingine. Kanisa, nataka niingie kwa kanisa. Kila Jumapili anaweza kwenda kwa makanisa 5. Hapa amewacha milioni hapo, ingine pale milioni 2, ingine si ngapi. Anaanza Jumamosi, Jumapili, yani Alhamisi, Jumamosi, Jumapili, anapeana hizo pesa zote. Kwa mwezi mmoja anatoa zaidi ya milioni 100,000. 100 million ni mtu mmoja. Alafu anasema huyu jamaa ana bidii, anafanya kazi, anasaidia wananchi, anajenga vijana, anajenga kina mama. Huyu ni mwizi, pesa ameiba. Hiyo pesa ameiba, anarudi tena kwako kukupatia wewe, ili na wewe unamshangilia yeye. Makanisa wanamsubiri kila mara, anasema oh, mimi na Mungu tutasaidiana, Mungu atasaidia sisi. Huyo ni shetani, si ni shetani? Hiyo pesa ambaye ako naye, ambaye ameweka mahali aliificha baada ya kuiba, inatakikana iwe katika hazina ya serikali. Kama Bwana Ukur Yatani angekuwa na hiyo pesa, hangechelewa lelewa kutuma pesa kwa makaunti kama haya, lakini hiyo pesa iko pale pale. Yule ambaye ni ako na wewe, anayekukuuma iko kwa nguoni yako hapo, ni huyo huyo huyo, si unajua? Sasa umekuwa kama yule fisi ambaye amejivisha nguo ya kondoo, badala ya kusema ngau ngau, anasema brrr, brrr, ili umfungulie yeye aingie ndani. Kwa hivyo Wakenya mpaka wajihadhari pale sisi tunaenda, wanasema maneno matamu, lakini maneno matamu ambayo wanasema yote ni uongo mtupu.
Wale ni wote ambayo sio wawe kama viongozi, wanatakikana wawe hapo Kamiti au hapo Shimo la Tewa. Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Pamoja baba, Pamoja.
Tuko pamoja? Kwa hivyo sisi tuko hapa pamoja. Na mimi nataka kutoa shukrani hata kwa mbunge wa hapa ambaye kwa kazi ambayo wanafanya kufichua mambo ya ufisadi katika bunge na kazi ambayo amefanya hapa kama mbunge. Asante sana mheshimiwa. Tunataka wabunge wetu waendelee kufanya kazi yao. Tunataka namna hiyo. Tunataka namna hiyo. Kwa hivyo sasa, vile nyinyi mnavyojua, Ali Hassan Joho amefanya kazi muhimu sana huko Mombasa.
Sana.
Sasa kipindi chake inaenda kwa kwisha. Lakini Hassan Joho ni mtu ambaye ana uwezo mingi na ujuzi mingi zaidi. Na nataka atoke katika ligi ya county aingie katika ligi ya kitaifa.
Shasema.
Si sawa sawa?
Sawa.
Mnakubali namna hiyo?
Tunakubali.
Aende asiende? Aende asiende? Wengine wanapiga kelele, wengine wanapweka huko juu. Oh, mimi siwezi kwenda. Sasa mimi nina wananchi. Si mimi niko na wananchi. Mimi niko na wananchi. Mimi nimesema sijatangaza mimi nataka kusimama urais. Nilitangaza. Lakini wengine wanasema ati hawawezi kuniunga mkono. Mimi si nimeuliza wewe uniunge mkono? Mimi sijatangaza. Kana wanaanza kutetemeka. Naanza kubweka bweka. Subiri bwana, mambo bado. Sisi tunaangalia kwanza mambo ya BB. Mahakama ilitupeleka BBI kwa half time. Reggae haijasimama, reggae imeenda kwa half time. Sivyo? Sivyo? Endelee siendelee? Endelee siendelee? Nobody can stop.